Ndio mkuu wa zimamoto na uokoaji wilaya ya Dodoma. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, mmeona hii kadhia, hii gari yetu imeingia kusema kweli, tangia saa 5 tuko hapa. Sasa hivi naongea, natoa ripoti hii, maana yake ni saa 2 usiku. Unaweza kuona kwamba je, moto umetokea kuanzia saa 5 mpaka saa 2 usiku ndo tunafika eneo la tukio la mwisho. Umeona, tungekutana na changamoto kubwa sana. Kwa hiyo sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, lengo letu ni zuri sana, kuhakikisha kwamba miundombinu inakuwa rafiki, inaweza kufikika na kwa wakati pindi majanga ya moto au kuna dharura zozote za uokoaji zikitokea, tuweze kufika maeneo hayo pasipokuwa na changamoto. Sio sisi tu upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, njia hizi tunafungua, hata kuna wadau wengine ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja. Leo hii watu hapa ndani, bahati mbaya tunasema janga limetokea, wamepoteza maisha. Kuna wenzetu watu wa afya lazima waingie, ambulance nayo iweze kuingia. Kwa hiyo hili jambo ni jambo mtambuka. Kumbuka ndugu zangu wafanyabiashara, mmewekeza mali zenu. Kwa sisi kama upande wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, moja ya jukumu letu la msingi ni kuhakikisha usalama wa maisha na mali zenu. Tunafanyaje za usalama wa maisha na mali zenu? Lazima tuangalie miundombinu iweze kufikika kwa wakati. Utapotupigia kwa nambari yetu ya dharura 114, jamani, kuna tukio la moto Sabasaba, basi kusiwe na kikwazo chochote. Lakini leo hii mmejionea wenyewe kwamba suppose ndo moto umetokea, tumetumia zaidi ya masaa 8-9 mpaka tunafika mwisho. Kwa hiyo tayari ni changamoto. Kwa hiyo leo tumeweza kutatua kwa njia hii moja. Mwenyekiti ashaelezea hili zoezi linaendelea. Kwa hiyo tutafungua upande wa barabara nyingine. Kwa dharura zozote basi tu tuna njia ya kuingilia na tu tuna njia ya kutokea. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo tunaomba sana ushirikiano. Lengo kubwa ni tunaangalia usalama wa mali zenu na maisha yenu katika hili soko. Ila msisite kutupigia kwa nambari yetu ya dharura kwa matukio yoyote, aidha ya majanga ya moto au ya maokozi. 114. Hiyo nambari ni bure, tutakuja kwa wakati, muda wote na hakuna gharama zozote. Sawa ndugu zangu, eh? Hatuna gharama zozote, tutakuja kufanya kazi. Asanteni sana.